Nyingine usiku wa PMBET Ngumi Kitaa PTA 77 ndio hii hapa ambao tumekuletea fight ambayo inawakutanisha si mwingine ni Frank Jafet, ni Jawadu Habibu Kinyogoli, aha, lakini akiwa anacheza na Suma Ninja. Jawadu Habibu Kinyogoli ni huyu aliyevalia bukta. Hii ni bukta ni nini?
Unaweza kusema kibwaya.
Kavalia kibwaya kina bwaya bwaya. Kwa wale ambao wamezaliwa zamani kidogo kama sisi, kibwaya ukiwa unaenda kucheza ngoma lazima uwe na kibwaya chako umejifunga.
Naam, naam.
Ndio kitu ambacho tunakiona hapa, kikiwa ni kama blue fulani hivi ambacho amekivalia Jawadu, lakini akiwa na glove nyekundu akiwa anawakilisha red corner. Lakini kwa upande wa mpinzani wake Suma Ninja, yeye amevalia bukta nyeusi ikiwa na mistari ya njano na gloves zake zikiwa ni nyeupe, akiwa anawakilisha blue corner. Hii ni fight ambayo inawakutanisha vijana ambao Jawadu ndo kwanza ni mgeni kwenye boxing tofauti na Suma Ninja. Suma bwana ana fight zaidi, ana fight 16 kiunoni kwake mpaka sasa, lakini kwa upande wa Jawadu yeye ana fight 2 peke yake, kwa hiyo ni fight yake ya tatu.
Naam, naam. Kongwe huyu. Naam.
Subiri na kuona nini ambacho kitatokea kwenye fight hii ambayo kila mtu anajaribu kuona ni nini ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye fight ya Jawadu dhidi ya mpinzani wake Suma Ninja. Yeye jina lake maarufu ni hilo hilo bwana, Suma Ninja. Hii ni fight ambayo ina raundi 8, lakini ni kuahidi tu raundi 8 zinaweza zisifike. Kwa utabiri wangu 8 hazifiki.
Na kuna taswira inaonesha hivyo.
Yaani kuna taswira inayoniambia kabisa raundi 8 hatufiki. Wanasema PMTV kiburudani zaidi, na bado mambo ni mengi, na bado
Yaani na bado sana.
na mambo ni mengi na mazuri yanakuja.
Yanakuja. Yaani watu waendelee kuwa na subra, eh? Muhimu subra. Wanasema nini ile? Waswahili wanasema nini ile? Bwana we, hata mimi sio Mswahili kwanza. Lakini nikwambie mambo mazuri yanakuja.
Hayataki haraka.
Yes, sasa unaona kumbe niko na Mswahili hapa. Mambo mazuri hayataki haraka. Yaani leo ni slow but sure.
But sure.
Hichi ndio tunachokishuhudia leo. Watu wanapigana, ngumi zinafika, ngumi zinawagusa watu, alafu ngumi ambazo hazina pambamba, ngumi ambazo hazina questions, ngumi ambazo hazina doubts, ndio ambazo tunazishuhudia leo. Kiufupi, Matumla Promotions ni amenyooka.
Amenyoka kweli. Huyu kweli alikuwa bondia.
Yaani hakuna kona kona. Yaani leo ndo tunashuhudia ngumi, ngumi haswa, ngumi ambazo zimenyooka. Bwana, unataka kunyooka na wewe ni pmbet.co.tz, nenda katengeneza mkeka wako hivi sasa unaponisikiliza, ama nenda karusha kindege sasa hivi usiku huu nikikurekodi mimi nakwambia kindege ni kinarukaga. Yaani huwezi amini, yani kindege kinavyoruka. Sasa wewe kama unaendelea kukaa hivi tu hivi hivi tu bila kuwa na mipango hapa mjini utafeli, alafu mwisho wa siku watu tunatoboa, tunaendesha magari huko hapo umeganda hapo kila siku. Kwa hiyo nenda kwenye website ya PMBet, www.pmbet.co.tz, kaandike hivyo Google. Ile website inayotokea pale ya PMBet, iguse, ingia, jisajili kama hujajisajili, lakini kama ushajisajili basi weka pesa, nenda kacheze kuanzia shilingi 500. Spin moja ya shilingi 500 inakupa pesa ya maana kabisa kutoka PMBet. Lakini vile vile unaweza ukabonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli ukatengeneza mkeka wako wewe pia, na ukamiliki gari ama ukapata pesa taslimu ambayo itakufanya ibadilishe maisha yako kwa namna moja ama nyingine.
Munir Nadir.
Naam, naam.
Bwana bado tupo.
Ya kaka.
Tupo na tutaendelea kuwepo mpaka fight ziishe.
Ya, sahihi sana.
Kwa sababu ndio kitu ambacho kimetuleta hapa. Sisi hatuna hiana bwana.
Naam, naam.
Sisi tunafanya kwa ajili ya watu ambao wana enjoy kuangalia ngumi. Nasema ngumi ni mchezo ambao unakuwa kwa kasi sana hapa nchini Tanzania.
Ya. Naam, sana. Ni mchezo wa pili kwa ukubwa baada ya mpira wa miguu.
Na sasa hivi unapendwa haswa.
Ya.
Na sasa hivi umeheshimishwa kwa sababu ngumi hapo awali bwana Ilikuwa ni ngumu kuona watu wanakuja na wanaondoka salama, watu walikuwa wanaihusianisha na mambo ya kiuni, lakini kadri siku ambavyo zinaenda tunaona watu wanaendelea kuboresha, lakini pia elimu inaendelea kusambaa.
Ya. Naam.
Sasa hivi watu hawaogopi kwenda kutazama ngumi, kwa sababu ukiangalia sasa hivi Munir ni saa 7 dakika 34, lakini zamani ulikuwa unaanza kuogopa nyumbani nafikaje?
Sahihi sana. Na muda umeenda sana. Narudi vipi?
Lakini sasa hivi at least tunaanza kuona mambo yanabadilika. Na kwenye kubadilika hapo sasa, Munir, tukirudi kwenye fight ya Jawadu dhidi ya Suma, kipi ambacho tumekingamua sofa kwenye mchezo huu?
Naam.
Ukukumbushe tu Jawadu yeye ikiwa ndo fight yake ya tatu,
Naam.
lakini bado anaonesha kwamba sio mgeni kihivyo, ni ana utulivu wa kutosha. Lakini pia umeona akipeleka jabu yake ya kushoto, apeleki mara moja, anataka kuguse mara mbili na kuendelea. Zikiwa zimebaki sekunde chache kumaliza raundi. Oho, kumaliza raundi, na raundi imetamatika.
Mwisho round ya pili.
Justa, mimi
Nimeitika kwa adabu.
na inabidi uitike kwa adabu kwa hichi ambacho nataka kuzungumza, kwa sababu mi kama nashindwa kuvumilia niwaambie yanayokuja PMTV au nifunge mdomo.
Ah, funga mdomo. Bwana Tresfor Chale atakumeza. Ameandaa kitu kikubwa sana kwa ajili ya watu, hakiwezi kikato, yani kama unakitapika, hapana, haitaki kuwa hivyo.
Lakini mi sawa, watu wetu wanatungewaambia tu tumewaandalia nini,
Hapana. Mambo mazuri hayataki haraka. Si umesema mwenyewe? Si umesema mwenyewe mambo mazuri hayataki haraka. Basi watu wawe.
lakini hichi kizuri sana, hata kuvumilia inakuwa shida.
Kuna kingine kizuri zaidi ya gari au?
Seconds out of the ring.
Yaani hivi
Seconds out of the ring.
ushawahi pikia your favorite food alafu unatakiwa umsubirie mtu ndo ule?
Hakuna namna kwenye hili. Inabidi tu usubiri wewe na wao wasubiri.
Ila tuwaambie tu wakae mkao wa kula.
Yaani kwenye hili wakae mkakula mambo mazuri yanakuwa, yani mambo mazuri ambayo yani kikawaida kawaida kwenye media hapa Tanzania havijawahi kutokea, yani watu, yani sio vitu common, sio tu common, yani sijui nisemeje, yani in existence havipo kabisa, it's the first thing. Kwa hiyo watu inabidi mpaka ukiona Viingereza vimeanza kuwa vingi, basi ujue mambo ni mazito.
Mambo ni mazito.
Mambo ni mazito, lakini uzito wake sio kwamba uzito kwa ubaya, hapana, ni uzito kwa uzuri, na tunaendelea. Yani sisi tuko kwa ajili ya Watanzania, eh? Sisi tuko kwa ajili ya fans wetu wanaotufuatilia kuanzia Watanzania, Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla, mpaka dunia nzima kwa ujumla, kwa sababu ukifuatilia kwenye statistics za PMTV tunafuatiliwa na watu kutoka maeneo tofauti tofauti duniani.
Afu jana bwana, jana nimekuta hapa hapa ambapo tupo jana, tulikuwa tumekuja kuangalia ile kusurvey. Bwana, nimekutana na mtu kutoka Ujerumani.
Anasemaje?
So katutaja kwa majina Raymond.
We.
Kuna mdada anaitwa Justa na waangaliaga, nikasema da, tumefika Ujerumani.
Ndio ilivyo bwana, ndivyo ilivyo. Sasa imagine kama watu wote wanakuangalia kwa ukubwa huo, kwa nini wewe uwadogoshe?
Na namba yake kaniachia bwana. Yupo
Ni wa kike wa kiume?
tawasiliana. Bwana PMBET Ngumi Kitaa, kitu ambacho tupo nacho hapa, ndio kitu ambacho kinatufanya sisi tuendelee kuwepo hapa, ikiwa ni round ya tatu ya kwenye fight hii ya Jawadu Habibu Kinyogoli dhidi ya Suma Ninja.
Naam.
Nikupitishe kidogo kwenye wazfa wa Jawadu, kilo zake ni 55, sehemu anaotoka ni Ilala, gym anaofanya mazoezi ni Kinyogoli Boxing Gym. Jina lake maarufu ni Kinyogoli Junior, yani Kinyogoli mtoto kama mdogo, lakini kocha wake ni Habibu Kinyogoli, baba yake mzazi, legend kabisa.
Naam. Ya, sahihi sana. Naam. Ya, baba yake mzazi. Naam, legend huyo.
Lakini pia fight yake ya mwisho alicheza dhidi ya Abdalla Zambo na Jawadu alishinda kwa point. Amecheza mapambano mawili yote kashinda, na moja ameshinda kwa KO, moja ameshinda kwa point. Na mzungumzia Jawadu bwana, mtoto wa legend, ni huyu aliyevalia kibwaya cha blue, gloves zake zikiwa ni nyekundu, akiwa anawakilisha red corner.
Naam.
So far Munir, umeng'amua nini kwenye fight mpaka sasa round ya tatu?
Ya, raundi ya kwanza mpaka raundi hii Jawadu ameonekana kuwa bora sana, lakini pia mfumo wa kupigana wa bondia wote wawili Hakuna staili mbili tofauti, yani staili moja, wote wanacheza kwa kubox. Ila Jawadu ameonekana kwa bora kutokana na ana ufundi kumzidi mpinzani wake Suma, lakini pia ana uwezo mzuri wa kutumia miguu. Lakini pia watu watakiwa wafahamu huyu ni mtoto wa mzee Habibu Kinyogoli, ni bondia wa zamani, lakini pia ni kocha ambaye amevumbua vipaji vingi vya mabondia hapa nyumbani Tanzania, lakini pia ni mshindi wa medali ya fedha katika mashindano ya Afrika ya kupitia ngumi za ridhaa mwaka 1973, lakini pia ni mkongwe zaidi ambaye ameshawahi kushiriki mashindano ya Olympic, lakini pia kushiriki mashindano ya Jumuiya ya Madola kupitia ngumi za ridhaa. Kwa hiyo ni baba yake ni mtu mkubwa sana katika ngumi za kulipwa ambaye pia anamfundisha au ambaye pia anamfundisha au kumsimamia bondia Ibrahim Class ambaye yupo katika kona ya Jawadu Kinyogoli, ambaye pia amekuwa akimpa vitu ambavyo pia vikifanya kama ambavyo pia vitu ambavyo amekuwa akifanya kama ambavyo Ibrahim amekuwa akifanya katika uchezaji wake.
Yaani leo unapata takwimu, unapata darasa, unapata historia ya kile ambacho kinaendelea kwenye ngumi, na uzuri ni kwamba aliyeandaa pia ni legend kwenye ngumi Matumla, aliyecheza ni legend Matumla, lakini pia anayecheza sasa hivi ni mtoto wa legend ambaye pia amemfundisha Matumla.
Naam, naam. Naam, naam, naam. Naam, naam. Legend. Da. Na legend ambaye pia amemfundisha huyo huyo Rashidi Matumla na Mbwana Matumla.
Mwisho wa raundi ya tatu, tunaingia raundi ya nne na ya mwisho.
Naam.
Bwana leo bwana ngumi zimenyoka sana bwana leo, yani tumepata ile cream ya ngumi kweli kweli.
Naam.
Ukiachana na mambo mengine bwana, ngumi bwana leo zimenyooka kwa sababu tumepata past, present, tumepata future, tumepata darasa, tumepata kuona ma legend, tumepata kupata historia za ma legend kwa vitu ambavyo walifanya.
Ya, sahihi sana.
Kwa hiyo nafikiri ni usiku ambao sio wa kusahaulika kirahisi rahisi kama alivyokuwa nazungumza
Sahihi sana.
Bwana Amiri Matumla na Ismail Ramadhan, vaeni kabisa gloves.
watu TikTok wao wakati wametoa ngoma yao.
Amiri Matumla na Ismail Ramadhan, vaeni kabisa gloves zenu na msogee eneo la kuingilia. Raundi ya nne na ya mwisho.
Round ya nne na ya mwisho kwenye fight ya Jawadu Kinyogoli dhidi ya Suma Ninja. Nikupitisha kidogo kwenye wadhifa wa Suma Ninja ambaye kilo zake ni 55, sehemu anayotoka ni Chanika, lakini jimu anayofanya mazoezi inafahamika kwa jina la Kitengo Mawe. Jina lake maarufu ni hilo hilo Suma Ninja. Mara yake ya mwisho kupanda kwenye ring alicheza dhidi ya Ramadhani na Soro, na Suma alipoteza kwa point. Suma bwana amecheza mapambano 16. Kwenye mapambano 16 amefanikiwa kushinda mapambano matatu tu.
Naam.
Mapambano 13 ametoka sare. Ametoka sare mapambano mengi mno mno, lakini leo hii anapambana dhidi ya mpinzani wake Jawadu Habibu, ambaye hii ni round ya nne na ya mwisho. Muniri, kuna mtu ambaye unamuona amefanya bora kuliko mwenzake mpaka sasa so far?
Ya Jawadu ameonekana kufanya vizuri licha ya kwamba pia Suma amejaribu pia kungamua kuscore baadhi ya ngumi, lakini uwezo wa Jawadu kupiga na kupisha umekuwa bora zaidi. Kitu ambacho cha ziada au kinachomfanya kuwa bora ni kutokana na kusimamiwa na misingi mizuri ya baba yake, lakini pia kuzungukwa na mabondia ambao ni wazuri. Nimesema Ibrahim Class anasimamiwa na baba yake. Angalia mkono wake anavyotoa kupiga jabu yake, ni jabu ambayo imekuwa iko active kama ambavyo Ibrahim Class amekuwa akifanya. Lakini pia kwa nyongeza, watu kwa kitu ambacho pia wanachotakiwa kufahamu, kupitia mchezo wa masumbwi, miongoni mwa waasisi ambao wamepigania ngumi za kulipwa ni baba yake pia, Jawadu Kinyogoli, Mzabibu Kinyogoli. Nikasema yuko nikumbuke niwape kama faida kwao kwa watu ambao wanatazama na kufuatilia. Lakini mpaka sasa katika raundi hii Jawadu bado ameonekana kwa bora, amemzidi mpinzani wake katika namna nyingi ya kushambulia vizuri na kujilinda.
Ndio
Lakini silaha kubwa zaidi ni jabu yake ambayo imekuwa bora katika kupiga namna nyingi. Kuna muda anapiga jab, triple jab, na zote zimekuwa zikiland katika sehemu sahihi zaidi.
bwana Jawadu Kinyogoli, mtoto wa legend, anaonekana yuko bora kuliko mpinzani wake Suma Ninja.
Mpaka sasa ikiwa ni raundi ya 4 na ya mwisho, ikiwa zimejongea jongea sekunde zikiwa zimesalia chache, zikiwa zinajongea jongea kuelekea mwishoni kabisa.
Ya mwisho.
Fight imetamatika.
Mwisho wa raundi ya nne na ya mwisho. Bwana Amiri Matuma na Ismail Ramadhani, sogeni karibu kabisa.
Yes, ni raundi ya nne na ya mwisho. Wakati huu tukiwa tunasubiri kauli kutoka kwa judges, maamuzi kutoka kwa judges, watuambie ni kitu gani ambacho kimeamuliwa juu ya pambano hili. Sasa wakati sisi tunasubiri maamuzi ya judges, mimi naomba nikuamulie wewe pia ya kwamba kati ya kubonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli ama kubonyeza www.pmbet.co.tz, naomba usiku huu wa leo sasa hivi tuanze na website. Tunaanza na website usiku huu wa leo,
Bwana Amiri Matuma na Ismail Ramadhani, sogeni hapa kwa ajili ya main card yetu ya usiku wa leo.
na tunapoanza na website usiku wa leo, hiyo ni kwa sababu tu kwenye website utaenda kupata kila kitu. Ukitaka kutengeneza mkeka utapata, ukitaka kucheza kasino pia utapata. Lakini baada ya hapo sasa, kesho tunaamka na nini? Tunaamka na USSD number. Tunaamka na nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Huko nako pia ndiko tunaenda kutengeneza mikeka yetu kwa siku ya kesho kwenye zile mechi ambazo zinachezwa kwa siku ya kesho. Hakikisha unaenda kutengeneza mkeka wako kupitia www.pmbet.co.tz. Sasa kwa wale wote ambao wanaendelea kutuandikia jumbe mbalimbali hapa tunaziona, na tunashukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Tunashukuru sana kwa kuendelea kwa kuwa pamoja nasi tangu tumeanza mpaka tumefika tamati.
Bwana, bila kupoteza wakati mkononi na matokeo kama yalivyoamuliwa na majaji wote watatu. Jaji namba 1 katoa 39 kwa 37. Jaji namba 2 katoa 39 kwa 37 na jaji namba 3 katoa 39 kwa 37. Mshindi kwa unanimous decision ni kutokea red corner, Jawadu Kinyogoli.
PMBet Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.